Video hii kama nilivyotangulia kukwambia inaonyesha wazi kwamba taratibu ambazo zimewekwa hapa ni kwa ajili ya kulinda miundombinu ambayo ipo katika matengenezo. Wananchi ni wengi kweli kweli. Hii inaashiria kwamba leo Silver Striker kazi watakuwa nayo katika dimba hili la Benjamin Mkapa. Wananchi ni wengi kuhakikisha kwamba wanasapoti timu yao ili wafuzu kuelekea hatua ya makundi, na imekuwa ni ndoto ya wananchi mashabiki wa Young Africans kuhakikisha kwamba wanafuzu katika hatua ya makundi, na baada ya makundi basi waitafute hatua ya robo finali, lakini kabla kufika huko lazima kwanza wamalize hatua hii ya second leg, mkondo wa pili huu. Leo Silver Striker kazi wanayo, na ikumbukwe Silver Striker wao walijinadi na kuzungumza mimi kwamba Young Africans ni timu ya kawaida, na majibu pasi na shaka wanakwenda kuyapata leo. Wananchi ni wengi kweli kweli, wananchi ni wengi kweli kweli. Hii ni ishara kwamba leo Silver Striker kazi wanayo, wananchi wanapasha kabisa, wanawambia hakuna kupoa, leo kazi wanayo Silver Striker. Wananchi ni wengi kweli kweli. Utaratibu uliowekwa hapa unapiga mstari kama jinsi ambavyo nimeeleza hapo awali. Utaratibu huu ambao umewekwa ni kwa sababu miundombinu ya barabara ipo katika matengenezo, barabara ambayo inaunganisha watu kuingia kwenye mageti ya kuingilia katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo ili kuzuia uharibifu wa miundombinu kuharibika, lazima kwanza watu wapige mstari ili mambo yawe bam bam. Taratibu mzuri wananchi wameupokea na wameufurahia, wanaingia uwanjani wakiwa na furaha, hakuna mtu yeyote ambaye analalamika. Lakini kikubwa wenyewe wanakuambia leo
Tutaona leo, tutaona goli 8.
Najua mnataka mumfanye Simba aende CCM Kirumba. Maana uwanja utakuwa ufanye kazi.
Ona tuchukua mwanangu ili tunapenda vya bure au vipi?
Wewe fanya kazi yako. Fanya kazi yako babu, hiyo kokota kokota. Fanya kazi yako. Hamna kokota. Saidia nini? Kwa watu kuna huyo anachomeka mwenyewe. Sasa wanaenda wakota watu wanachomeka chomeka.
Hapa. Mtazamaji, kama nilivyotangulia kueleza hapo awali kwamba leo utaratibu wa kuingia katika dimba la Benjamin Mkapa ni unakula mstari, lakini hii yote ni kwa sababu barabara ambayo wamezoea kuitumia mashabiki ni kwamba ipo katika matengenezo. Kwa hiyo ili kuzuia uharibifu wa miundombinu ambayo ipo katika matengenezo, wananchi wao wameamua kupiga mstari na kuingia katika utaratibu ambao umenyooka kabisa, na wao pasina shaka kama jinsi ambavyo wanatizama furaha zao, nyuso zao, Wao wanasema leo hapa ni kivumbi na jasho. Pasina shaka leo tunatarajia kusikia zile nyimbo za leo. Leo ndio leo, leo kivumbi na jasho. Wananchi Young Africans hao hapa nyuso zao zinaashiria kwamba leo litakufa jitu, na ni ishara tosha kuhakikisha kwamba Young Africans wanafuzu katika hatua ya makundi. Wanafuzu vipi? Je, wataweka historia magoli mengi kama Azam? Hatufahamu, tusubiri majira saa 11 tutakwenda kushuhudia kile ambacho Young Africans wamejiandaa nacho, na wingi huu unaashiria kwamba leo kuna mtu anakwenda kufa, anakwenda kuumia. Wanasema litakufa jitu leo. Mnaua kabisa kabisa.
Tafanyaje?
Umeipenda wenyewe.
Tazama
Kutoka mbali sana. Mtu ajichomeke huko.
Leo narudi nyewe mnaenda.
Bana huko.
Kule.